Asubuhi, jioni. Tuko hapa kwa majina ni Pastor Nancy Official, kama maybe hunijui, na nimekuja kuona director wangu. Kama vile mnajua, hata jana tulikuwa hospitali, amekuwa hospitali, na sasa tukakuja na tumeongea na daktari, na at least tutaweza kumshukuru Mungu kwa sababu ametoka kwa oxygen. Jana tuliambiwa hatuwezi tukamuona kwa sababu alikuwa anaonekana ako kwa oxygen, na watu wengine walikuwa wamekuja na wakaambiwa hawezi wakamuona, lakini we thank God ataweza kuonekana leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu alikuwa amewekwa oxygen, alikuwa amewekwa vitu nyingi, lakini sasa tumekuta sasa ni hata hii maji drip inaenda kuisha. Kwa hivyo tunashukuru Mungu na ninajua Mungu atatenda mema kwa sababu ni mwaminifu. Daktari tumeongea na yeye, anatuambia sasa si mbaya sana, si mbaya sana kwa sababu anaendelea wamemwangalia, wamemuassess na wanaendelea kuona si mbaya sana. So guys, nawashukuru sana kwa wale wamesimama na mimi kwa maombi. Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua, na nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Mambo inatendekanga kwa wale wanampenda Bwana. Kwa hivyo hata director kama hakuuliwa, alionekana akiwa mzima, ni mbavu tu na whatever. Tunashukuru Mungu. Kwa hivyo maybe daktari tumeongea naye anatuambia maybe kutoka now anytime, yani hatujapewa date, ataweza kudischargiwa. Kama vile mnajua bill, mnaijua, tulikuwa tumediscuss, lakini daktari akasema lazima bill ikiwe hivyo, na sasa kesho, kutoka sasa na kuendelea, sijui pesa zikipatikana ndio tutamtoa. Kwa hivyo Mungu awabariki na aendelee kuwatenda mema. Daktari sasa.
Kwa bill pastor, kwa bill si kuna watu unajua kuna new subscribers. Si uelezee bill ni how much?
Oh, bill ni 167.
167 bob ama?
167,000.
Thank you.
Daktari alisema hata kubali kushuka kwa sababu hizo vitu zote ziko kwa kila kitu, mapicha whatever ziko kwa hiyo bill. So tuseme nini? Ni kuangalia vile tutafanya. Kwa hivyo najua tuko pamoja. Maybe kesho, nilikuwa nimesema leo nitaenda live, lakini nimeona kumekuwa usiku na nilikuwa na mission ya hapa kule. Kwa hivyo kesho ndio nitaingia live tukiwa na Kito Smart KE. Kwa hivyo kesho saa 2 kwa Mwenyezi Mungu akitusaidia tutaingia live, na najua tutakutana kule ndio tuweze kuongea na Mungu ataendelea kuwabariki. So for now ni kumwangalia na kujua vile Mungu anaendelea kutenda na kumshukuru Mungu. Daktari sasa, mgonjwa unaona aje?
Mgonjwa anaendelea vizuri. Tunaona hivi karibuni tutamdischarge.
Okay. Kwa hivyo sasa si mbaya kama vile alikuwa ameingia.
Ako sawa, tunaona ako sawa sasa hivi.
At least.
Ameimprove sana.
Mlimtoa oxygen?
Eh, tulimtoa juu saa hii kupumua ako sawa.
Mungu si ni mwema.
Ah, amen.
Tumeshukuru kwa vile mmemwangalia kabisa.
Okay.
Tumeshukuru Mungu. Kwa hivyo hapa tuko na madaktari wazuri. Maybe mmeona madaktari sasa watatu in a different. Kwa hivyo wamemwangalia na wamemwangalia vizuri sana na wako sawa, na kijana anaendelea kuwa sawa. Watu wameendelea kunipigia simu, ako sawa, msikuwe na hofu, ako sawa, hana ubaya. So tuendelee kumwombea, tuendelee kuambia Bwana jambo na kumshukuru, tukijua kwamba mtaweza mtu support, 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 na Mungu ataendelea kuwabariki ili tukaweze, akitoka tuanze kazi, si tutafurahia. Akitoka tuanze kuinjili, si tutafurahia. Kwa hivyo endeleeni kutusupport na Mungu ataendelea kuwabariki na atakuinua.